Kwa mpenda mpira wowote, na mtu yoyote anayetakia kuona mafanikio mazuri katika mpira wetu wa Tanzania kiujumla, ataweza kuifurahia hili jambo la kuwekeza katika vijana, kuwa ndio msingi. Hata nyumba bora haipandishwi tu na matofali kwa nyumba ambayo imara, kwa inaanziwa, inategemea msingi wake kuwa uliweka imara na nyumba itakuwa yote kiujumla imara. Kwa hiyo kwa kuwekeza katika vijana ni moja ya hatua kubwa sana kwa klabu waliweza kuifanya ambayo inaenda kuleta mafanikio. Kwa hiyo mimi kama mchezaji pia nikasema kama mpenda mpira wa Tanzania ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo la kuwapongeza sana viongozi na kuweza kuwasapoti kwa njia moja au nyingine ili waweze kufikia malengo, na kikubwa timu ya Simba iweze kupata mafanikio yenye tija katika hili swala. Na naamini kabisa ikiweza kufanikiwa Simba, basi timu yetu pia taifa itafanikiwa, kwa sababu Simba ni moja ya nguzo ya timu yetu ya taifa. Vilabu vyote vilivyokuwa katika hii ligi vina nafasi kubwa sana kutoa mchango wao kwa wachezaji wazawa kuweza kwenda kusaidia timu yetu. Kwa hiyo tukuwepo na vilabu ambavyo vilivyopitia misingi mizuri kupitia kwa vijana, maana yake tunaenda kutengeneza mabalozi wazuri kwa timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tutaenda kupata timu ya taifa nzuri kupitia mazao yetu wenyewe ya ndani kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri na wengine pia waige mfano ili tuweze kujivunia kwa baadaye vitu kama hivi, kwa sababu hata mpira wa sasa hivi wa dunia ndio vitu kama hivi watu wanavyovifanya ili kuweza kupata manufaa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa klabu na watumishi wake kuweza kulitilia mkazo hili jambo na kuweza kusapoti viongozi walioweka mawazo ili tuweze kufanikiwa katika hili kama taifa na kama Simba kwa ujumla.
Tumekuwa tukizungumza soka la vijana, soka la vijana. Unafikiri kwenye upande wa soka la vijana Tanzania ni maeneo gani ya kutiliwa mkazo ili kama nchi tunufaike na vipaji na talanta za vijana wa umri mdogo katika eneo la soka Tanzania?
Kwanza kupitia vilabu hivi hivi, kwa sababu ukiangalia vilabu ndio vinavyocheza ligi. Kama vilabu vyenyewe haviwezi kuwa na misingi mizuri kwa vijana, maana yake hawezi kuja kuwa na wachezaji wazuri huko mbele. Kwa hiyo tu naamini ni mifumo tofauti kama huu mmojawapo mfano wa Simba walioweka, na naamini ipo mifumo mingi tu katika vilabu tofauti na hata federation yetu, lakini naamini vinatakiwa kutiliwa mkazo na watu kuweza kuvitendea haki katika uwajibikaji. Kwa vikifanyiwa vizuri, naamini tunaweza, kwa sababu tunaona nchi nyingi hata nyingine tulizozipita vitu vingi zinajaribu kufanya vitu kama hivi na vinaanza kuona matunda. Kwa hiyo hatujachelewa, ni kitu kizuri kwa klabu kutoa ili wazo na kuthubutu kulianza, maanake wameshalianza kama hivyo walivyopata mdhamini. Kwa hiyo tutakuja kuona faida yake baadaye.
Captain, tumeona CEO amegusia swala zima la elimu kwa vijana wote ambao watakuwa wamepata fursa hiyo. Tunaona vijana wengi sana wanacheza mpira lakini elimu imekuwa changamoto kwao. Kwa namna Simba ambavyo ameamua kutoa elimu bure kwa vijana wote wenye vipaji, hii ina maana gani kwa wazazi ambao itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa upande wao?
Kwanza mimi naamini kabisa kuwa hata katika mpira elimu ni kitu kizuri pia, kwa sababu unajua ukipitia shule kuna maadili mengi sana wanapitia. Nikizungumzia kitu kama maadili, ukipitia shule unafundishwa mfano labda usipigane na mwenzako, usitukanane na mwenzako. Yaani vile vitu unavyojifunza tu kwa shule tu hii ya kawaida bila kufika katika level kubwa inamsaidia sana mchezaji kukua, hata mimi ninavyoona mimi hata kiakili. Kwa hiyo ni jambo zuri kuwa na naamini kabisa ukiweka miundo mizuri kwa mpira na shule ni vitu vinaweza kuendana. Wachezaji wengi sisi tumekosa elimu kwa sababu naamini tu kwa mifumo yetu haikuwa mizuri. Lakini kama hivyo unavyoona mawazo yanakuja mapya, watu wanakuja wapya, wanajaribu kuweka mawazo yao kama hivi kuwa itasaidia. Lakini kwa shule kwa 100% mtu yote anayependa maendeleo atasapoti, ni kitu kizuri. Wanafunzi wataelimika vitu ambavyo nje ya mpira na pia itajenga kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufikia malengo yao hata katika
Wengi wao walidhani kwamba Simba mfumo huu utaishia Dar es Salaam peke yake, lakini ni Tanzania nzima kwa ujumla. Unadhani kwamba kikosi bora cha miaka ijayo inajengwa kupitia Simba Sports Club?
na ndio maana nikasema kuwa hichi kitu kitanufaisha klabu Pamoja na taifa kwa ujumla. Ukiangalia idadi ya Watanzania ni wengi sana, na naamini idadi ya wacheza mpira ni wengi sana ambao vijana. Kwa hiyo Simba kuweza kutanua wigo huo kutoka nje ya Dar es Salaam, kwa kwanza wanaenda kujirahisishia kwenda kupata vipaji ambavyo vingi, na pia wanaenda kusaidia vile vipaji vingi ambavyo vilivyokuwa vimejificha kuweza kuja kuonekana. Kwa hiyo ni kitu kizuri na cha kujivunia, na tunaona sio wachezaji wote wale ambao wa Kitanzania wamezaliwa Dar es Salaam, kwa ni wachezaji wengi sana wametoka mikoani, na naamini ni wengi kuliko wa Dar es Salaam. Kwa hiyo idea ni nzuri hiyo ya kuweza kutoka nje ya Dar es Salaam, wanaenda kujisaidia kwanza wenyewe kama klabu kuweza kupata vipaji vingi, na pia wanaenda kuvisaidia vile vipaji ambavyo vilikuwa haviwezi kupata hiyo nafasi mpaka labda vingekuja hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ukubwa wa Simba itakuwa ni rahisi kwao kuweza kupata nafasi ya kuweza kuonekana na kuweza kufanya vizuri, na sio tu kuishia Simba, hata kuendelea mbele zaidi.
El Capitano, kuna eneo la ukufunzi sasa, watoto ndo klabu ishaamua. Kuna eneo la ukufunzi kwenye eneo ambalo tumekuwa wadau wengi wamekuwa wakilizungumza ni kupata walimu sahihi kwenye eneo la youth, kwenye progress ya youth. Kama nchi TFF wamekuwa wakipambania hilo, lakini unafikiri tuna walimu wa kutosha wa kutuvusha kama nchi, acha kama klabu ya Simba, lakini pia kwenye upande kama nchi unaona tuna walimu wa kutosha ile eneo ama liwekewe nguvu zaidi hapo?
Kwanza niwapongeze pia TFF kwa sasa hivi, hata kama unafuatilia vizuri, kwa kozi zimezidi kuongezeka, afu pia wanasisitiza sana walimu wakasome wakasome wakasome. Hichi ni kitu kizuri kwa sababu huwezi kumpata mwanafunzi mzuri ambaye atafundishwa na mwalimu mbovu. Kwa hiyo tunaongelea katika watoto vijana tuwakuze, lakini mwisho wa siku pia lazima tuende tukatengeneza walimu waliokuwa bora. Kwa hiyo naamini hatuko sehemu mbaya, hatujachelewa bado, na uzuri watu ambao wana hayo mawazo wanajaribu kuyatoa kama hivi ili kuweza kusaidia vilabu na nchi kwa ujumla. Naamini tutafika. Kwa niwapongeze na huu uwe mfano kwa hawa walioanzisha hivi kama klabu nyingine nazo ziongeze nguvu na wadhamini pia waongeze nguvu, kwa sababu kiukweli bila hawa wawekezaji mpira huwezi kwenda, kwa sababu mpira unahitaji vitu vingi sana vinavyohitaji pesa. Kwa hiyo pia tuwatie moyo wawekezaji hawa, kama wawekezaji tusiwavunje moyo, kwa kama kitu wanakifanya kinaonekana, wapewe sifa zao kuwa mnafanya na mnatusaidia, na wakikosea waambie, lakini sio kama hawajakosea mnasema wamekosea, inakuwa sio kitu kizuri, mnawavunja moyo. Kwa hiyo tuwasapoti ili waweze kusapoti mpira wetu uweze kufanya vizuri.